Karibu tena mtazamaji kwenye Darubini ya Channel 1 jioni ya leo.
Na eneo la katikati mwa jiji la Nairobi halikuwa na shughuli nyingi Alhamisi ya kwanza ya maandamano yaliyopangwa na muungano wa Azimio.
Biashara nyingi zilifungwa huku usalama ukiimarishwa katika maeneo mengi. Tazama taarifa hiyo.
Kwa ujumla kulikuwa na hali ya utulivu katikati mwa jiji la Nairobi hii leo. Waliofika katikati mwa jiji waliendelea na shughuli zao bila utata. Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 ulibainisha kwamba watu walikuwa wengi sawa na magari ikilinganishwa na siku ya Jumatatu. Hata hivyo, wafanyabiashara walilalamikia kujikokota kwa biashara zao huku wateja wakiwa wachache.
I'm a legal clerk, equivalent to an advocate. Sasa imekuwa shida. Kutoka ni shida, kurudi ni shida. Hakuna clients, kuenda kotini imekuwa ni shida. Hata mwenyewe huwezi kaenda milimani kotini saa hizi. Imekuwa problem, hata nimerudi sasa kwa ofisi, nifunge kazi, niende nyumbani. Maanake Juja Road ni shida. Dandora ni shida.
Hali sawa na hiyo iliwakumba baadhi ya watu waliofika kazini na kupata milango ya afisi zao ikiwa imefungwa.
Ya client wetu ni wale ambao wanafanya kwa offices, na sasa unaona ofisi mingi huku zimefungwa, so hata sasa hatuna wateja saa hizi.
Eneo la Jeevanjee Gardens ambapo wakazi wengi wa jiji la Nairobi hupenda kukaa na kujituliza liliwekwa chini ya ulinzi mkali. Mwendo mfupi kutoka katikati ya jiji la Nairobi, maafisa wa polisi waliweka vizuizi vya barabarani hasa katika barabara inayoelekea Ikulu, ile ya Processional Way na ile ya Dennis Pritt. Kwingineko, wakazi wa Isiolo walisusia maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Uchunguzi katika mitaa mbalimbali na masoko mjini Isiolo ulionyesha kuwa wakazi waliendelea na biashara zao kama kawaida.
Kiendelea kuandamana, biashara zetu zinaendelea kuharibika. Kama example huku Kibera, siku ile kulikuwa na maandamano, vitu iliharibika, manyumba ikashomwa, makanisa ikashomwa, vitu mingi ikaharibika. Sasa yeye asanti yake ile alikuwa anasema atanunua mabati. Sasa ukinunua mabati, vitu yenye ilikuwa kwa nyumba umenunua.
Andrew Kero, Darubini.